Ni ajaje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize, Bakhresa, Jeshi, Tembo, Konde Boy bana. Konde Boy yote hayo ni majina yake, lakini Harmonize bana kupitia IG yake ya Insta story bana, Star wa Bongo Flava Harmonize ameendelea kumwomba KAJALA warudiane, ameendelea kumwomba mpenzi wake, mchumba wake wa zamani bana KAJALA Farida warudiane. Kupitia IG ya story yake bana, Harmonize ameonyesha zawadi zenye thamani ya shilingi Tanzania shilingi milioni 5 bana. Ameendelea kuonyesha thamani, yani vitu vya thamani alivyonunulia mchumba wake huyu wa zamani vyenye thamani ya shilingi milioni 5. Sio huyu wa Konde Music, ameonyesha risiti ya vitu alivyomnunulia na kumwomba mtu ambaye KAJALA, yani mtu akamwambia KAJALA, kumwomba mtu akamwambia KAJALA unblock Insta bana, na kumwomba mtu bana yoyote akamwambia KAJALA unblock Insta baada ya KAJALA bana kumblock Harmonize bana, lakini ameomba mtu akamwambia bana KAJALA unblock. Lakini mpenzi msikilizaji bana, hebu sijawa mchoyo, nimeona nikusogezee vitu alivyonunuliwa KAJALA vyenye thamani ya shilingi milioni 5 ya Kitanzania. Tazama video hiyo bana, komenti za wadau zilikuwa zinasema hivi: Harmonize, nimeanza kukuchukia, badilika utapoteza mashabiki. Yani Harmonize bana ameanza kuchukiwa, abadilike atapoteza mashabiki. Huyu ni Rehema bana. Rehema bana amesema ameanza kumchukia. Lockmaster anasemaje? Hili jamaa ovyo kweli, yani huyu jamaa ovyo kweli, yani anajiongelesha kwa mtu ambaye hata hakujibu. Hivi haujishtukii hivi, haujishtukii, yaani umefanya hata mashabiki zako tukudharau sana. Sijawahi kuona msanii mwenye akili za ajabu kama wewe. Yani hata hajishtukii, yani anawafanya mpaka mashabiki zake wamuone ni mtu wa ajabu. Lakini jamani, ni mapenzi tu yanamjani, anachomkeza ni mapenzi, anausemea moyo wake. Alisema yeye mwenyewe, alizungumza kwa kwamba ni bora apoteze genki yote kuliko kumpoteza KAJALA. Huyu ana matatizo sio bure, huyu ana matatizo sio bure. Tuendelee kula mtoli nyama tutazikuta chini. Tuendelee kula mtoli nyama tutazikuta chini bana. Lakini huyu hapa alisema, huyu hapa Amina alisema hizo pesa jaribu kuwatafuta watoto wa mayatima. Hizo pesa anazomnunulia mazawadi KAJALA, ajaribu kuwatafuta watoto yatima wafutulishe. Ajaribu kuwatafuta watoto yatima wafutulishe, utapata fungu lako kwa Mwenyezi Mungu. Yani hizo pesa anazomnunulia zawadi KAJALA, ajaribu kuwatafuta watoto yatima awafutulishe. Huyu alikuwa ni Amina bana. House of Master, da niga anafeli, Da niga anafeli, yani Harmonize anafeli kishenzi. Yani hii style yake ya kuonyesha fedha anazotumia kwa mwanamke, da umefeli sana bro. Mimi namshauri KAJALA, huyu hapa Mwinyu bana anasema yeye anamshauri Mwinyo Shomari bana, Mwinyo Shomari bana anamshauri, namshauri KAJALA kama kweli yupo serious, hahitaji mahusiano na huyu mvuta bangi, achukue hatua za kisheria. Anamshauri KAJALA kama kweli hayupo serious na huyu mvuta bangi, amchukulie hatua za kisheria. Kuzuia kutumika vibaya kwa jina lake, ni kuzuia kutumika vibaya kwa jina lake. Na huyu Pimbi ni kama anachafua jina lake na pia kumletea shida mwenye mahusiano yake na watu wengine, ni kumletea KAJALA shida kwenye mahusiano yake na watu wengine bana. Anamshauri bana amchukulie hatua za kisheria. Lakini huyu hapa alisema Sudi Bakola, Sudi Bakola 92 amesema Makonde bangi zinakupeleka, Makonde bangi zinakupeleka sio pazuri. Yani Makonde bana bangi zinapompeleka sio pazuri bana. Unaona, tafuta watoto yatima wape hizo pesa, tafuta watoto yatima wape hizo pesa. Kweli Harmonize anakupenda Sana, lakini kwa hili no comment, maana binafsi ni kweli moyoni mapenzi shikamoo. No comment, ni kweli moyoni mapenzi shikamoo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, na kuomba subscribe channel yetu kama hujasubscribe, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tutakapokuwa hewani. Lakini kama huja comment, comment kwenye hiyo video hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini.